Masjidi Nur, kata ya Ilula, wilayani Kwimba, leo tarehe 4 mwezi wa 10 2024 ilikuwa na tukio maalum. Waumini wa msikiti huo walikuwa na ombi kubwa walilotaka kuwasilisha kwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, ambaye alifika kijijini hapo kama sehemu ya ziara yake ya kutembelea Waislamu wa vijijini. Katibu wa msikiti huo akiwa na heshima kubwa mbele ya Sheikh alisimama na kusoma risala yake ambayo zaidi ilijikita katika kuomba msaada wa ujenzi wa choo katika msikiti huo ambao wamekadiria kwa unahitaji kiasi cha shilingi 500,000.
Naitwa Ali Salumu Ali, ni kaimu katibu katika msikiti wetu hapa. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia afya njema, lakini pia kuweza kuwafikisha kutoka huko mlipotoka mpaka kufika hapa. Tulikuwa tuna mengi ya kuongea, lakini kwa sababu nimepewa muda mchache, ndugu Shehe wa mkoa, tuna changamoto hapa katika msikiti wetu. Changamoto yetu ya kwanza ni amplifier kwa ajili ya msikiti ni mbovu, lakini pia tuna changamoto ya choo. Msikiti wetu hauna choo kabisa, lakini katika bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga tulikuwa tuna makadirio kama 600,000, lakini mfukoni tukijiangalia tuna 100,000. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa changamoto zetu.
Sheikh Hassan Kabeke mwenye huruma na utayari wa kuwasaidia alisikiliza kwa umakini. Alijua umuhimu wa msikiti huo na miundombinu bora hususan choo kwa ajili ya waumini. Bila kusita, aliwahakikishia kuwa fedha hizo zitatolewa wiki ijayo na kuwataka viongozi wa msikiti huo pindi fedha zitakapofika zitumiwe kwa makusudio yaliyokusudiwa.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza tunaomba radhi kwa kuchelewa. Ratiba yetu ilikuwa tutoke alfajiri, baada ya swala alfajiri mubashara tuanze safari, maanake hapa tungepita kwenye saa tatu tatu hivi, lakini dhurufu iliyokuwepo, mimi jana nilikuwa Dar es Salaam na nimeenda Dar es Salaam baada ya kutokea Sengerema. Nimetoka Sengerema nikaja nikaenda Dar es Salaam, nimehudhuria maulidi usiku pale Abasia, sijalala. Nimetoka Dar es Salaam saa 9 usiku kwenda airport, saa 11 nimeondoka, nimetua hapa Mwanza saa 1, sijaenda hata nyumbani kwangu, nimewapitia wenzangu ndio tumeanza safari kwenye saa 1:30 saa 2. Kwa tunaomba radhi kwamba msije mkaona tumechelewa labda ni hawa shehe hawa mjini wametudharau. Hapana, ratiba tu, mambo tulionayo ni mengi, watu ndio sisi hawa hawa, hatuongezeki, ni wale wale, kwa maana viongozi ndio hawa tuliopo. Na tunapofanya hizi ziara, kila mtu anatamani atuone wenyewe, amuone shehe wa mkoa, amuone katibu, amuone shehe wa wilaya. Kwa hiyo na sisi tunapenda tukijibana. Ilikuwa tuje wiki jana, tungekuja vizuri pia, lakini tukawa na dharura kubwa, serikali tutaka kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa kuchelewa, lakini kwa haraka haraka naomba niwatambulishe katibu wa mkoa. Katibu, naomba usimame wa kufahamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Shekhe wenu wa wilaya mnamfahamu, Sheikh Rajab. Hawa ni vijana wetu kutoka markazi yetu ya Sheikh Saidi, lakini tumekuja na kina mama hapa alasiri Hungumalwa, tunataka kufanya mkutano wa hadhara, yani kama kongamano, tuzungumze na Waislamu, watu waulize maswali, maana tunaweza kuwa tunakaa muda mrefu hatuji, watu wana mambo mengi wanataka kuyajua ya dini yao, basi tupate fursa. Mkutano wetu utakuwa pale Hungumalwa, mwenye nafasi anaweza akajivuta pale kwenye saa 10:30 11 hasa, sababu kwa tunakwenda hatujui tutatoka saa ngapi, lakini lengo letu nataka kwa 11:30 tufike pale tuongee na Waislamu kidogo. Nataka kujua Waislamu hapo wako wangapi?
Idadi kamili ya Waislamu hapa wako 40.
Waislamu 40, wake kwa waume au wanawake tu?
Na pia tuna wanafunzi wa madrasa 30, wa kike 17, kiume 13.
Waislamu 40 wana watoto 17 tu.
Waislamu 40.
Sheikh, au mnataka kusubiri jaula mpaka waje wa Pakistan na Wahindi? Mnatakiwa mpite nyumba kwa nyumba kuwaomba Waislamu warudi wapi? Kama shehe wa mkoa anatoka, shehe wa wilaya anatoka, shehe wa kata unatoka, imamu unatoka, kwa sababu waumini wako sio wale wanaoswali tu, hata wale wasioswali ni waumini wako, na wenyewe wanatakiwa uwafate, uwabebe. Na watu hawapigwi fimbo.
Hem, sikieni Mungu anavyosema. Anamwambia mwanaume katika nyumba yake. Qala Allahu Ta'ala, wa amuru ahlaka bis-salati wastabir. Hey, waamrishe familia yako kuswali lakini wasubiri. Unawaamrisha huku unasubiri. So leo leo kuswali watu twendeni taratibu. Kwa hiyo katibu, una kazi, tengeneza ratiba nzuri umpatie shekhe. Muanze sasa kupita kuwakusanya Waislamu warudi wapi? Misikitini. Sawa shekhe? Yaani hata mimi nikiwa shehe wa mkoa kazi yangu ni kukaa tu pale mkoani nazunguka kwenye kiti. Wewe shehe wa mkoa huna maana. Lakini pia nawaombeni radhi, nimeshaahidi kuja hapa kama mara mbili, mnajikusanya, sitokei. Sio kwa upuuzi. Wakati mwingine tunaanzia kule Kikubiji, sio wapi, tunajikuta muda unaisha tuko huko. Lakini huwa tunamtuma Shekhe Maneno anakuja hapa. Si ndio hivyo jamani? Na salamu zetu zinafika hazifiki? Aha, basi sisi tuko na nyie. Na hiyo 500,000 kata mnatoa shilingi ngapi? Maka wana 600,000 na swala inaanzia msikitini, inaanzia ofisini. Ndio maana watu wengi sasa wanaweza wakaanza kutuhoji, BAKWATA wanatuletea nini hapa? BAKWATA wanatuletea amri, BAKWATA wanatutaka mchango. Lakini nyie wakati hatuwezi kuwalaumu, kwa nini wanatuhoji? Je, sisi tumeshughulika na shida zao? Sasa kama hivi hapa tumekuja tumeshughulika na shida zao, kesho tukiwaambia toeni mchango 5,000 kila Ijumaa, mtatoa mtoi? Rahisi, kwa sababu na nyie kwa sababu Waswahili wanasema kwa mwali uliwa na kwa somo uliwa. Kwa hiyo bwana, sisi katibu, usione umepoteza muda kuandika risala yako, imefanyiwa kazi, vyombo vyangu vitatekeleza. Shekhe wa wilaya atapambana, kata itapambana, idara zangu zitapambana, tuhakikishe tunaunga mkono ili tukija ziara ya mwezi wa Ramadhani tukikute choo. Ugomvi wetu sisi tukikuta hicho kitu hakipo, sisi na wewe. La mwisho, mwaka huu tutakuwa na kitu kinaitwa Badri Day, kinafanyika pale Furahisha ya mkoa mwezi wa Ramadhani tarehe 17. Lakini mwezi wa Shaabani kutakuwa na Badri Day ya wilaya itafanyika, shekhe ataeleza, mtapewa taarifa, mshiriki, kwa sababu hiyo ni ya maendeleo. Alafu mwezi wa Rajab kata tarehe 17 ya Rajab natakiwa kufanya Badri Day. Lakini kuna kitu tumekianzisha kinaitwa Ahlul Khair. Tunataka kusajili Waislamu 10,000 ambao wanaweza kuwa wanatoa hata 1,000 kila mwezi. Hivi ni kweli hapa Ilula hamna watu wanaotoa shilingi 1,000 kwa mwezi? Hakuna watu wa kutoa 1,000? Sasa watafuteni hao Waislamu, na hiyo taarifa nawapeni wiki hizi, muwe mmeleta taarifa kwa katibu, ili katibu aipeleke wilayani na wilaya ilete mkoa. Yaani hapa wilayani, hapa Ilula hatuna Waislamu wanaweza kuwa kila mwezi wanatoa hata 500, mimi 500 kila mwezi, mimi 1,000 kila mwezi. Tumeanzisha kitu kwa ajili ya kujenga hospitali kila wilaya. Tunajenga wilaya 7 vituo vya afya ili na Waislamu tutoke kwenye shida. Tumeanzisha huo mkakati ili kutoa matatizo. Mfano kama hivi hapa, shehe wa mkoa nimekuja hapo nimesikia mna shida ya 600,000. Hivi kweli nikiondoka sijatoa ufumbuzi wa hili, nitakuwa kweli shehe wa mkoa? Kwa hiyo tunataka mtuunge mkono. Kutuunga kwenu mkono, tumesema kila msikiti kila Ijumaa itoe 5,000. Kila msikiti wa BAKWATA Ijumaa inatoa shilingi 1,000 hizi. Mnachanga mnatoa 5,000. Sasa nyewe mtaangalia kutokana na hali yenu hapa msikitini. Inawezekana hiyo Ijumaa yenyewe mnachanga shilingi 3,000. Basi nyewe toeni hata 500 ili muonekane kwenye rekodi na nyie mmo, ili inapokuja kule keki ile ya taifa inapokuja kugawanywa na nyie msikose. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo mambo mawili yashikeni. Na tumeweka utaratibu, mkienda msibani siku ile ya kuzika msichangishe, lakini kama mmeitwa kwenye hitima imamu, mmeenda kwenye harusi, msiache kuchangisha kwa ajili ya maendeleo. Na tutawacheni namba, huyu hapa atawauma sikio, atawapeni namba za kutuma, kama ni hela moja kwa moja atawapeni, lakini namba zake za simu. Lakini jambo jingine hapa, mko vijana, inawezekana kuna vijana mnataka nini, mambo ya kazi haya, lakini hamjui kuandika barua. Mnasikia nafasi imetangazwa polisi, nyie hamjui kuziandika, hamjui kuingia kwenye manini yale ndio nini kwenye mitandao. Sasa huyu ni kijana, atawapeni namba zake, mnawasiliana naye. Kwa namba zake zichukueni, lakini pia mchukue namba za katibu wa mkoa huyo hapa. Umesikia bwana? La mwisho na waombeni watu wa Ilula, tarehe 11 serikali imetangaza kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, sawa? Si mnajua hivyo? Msiache kwenda kujiandikisha.
Mwende mkajiandikishe, na tarehe 27 kujiandikisha ni tarehe 11, mwisho tarehe 20. Sawa? Kwa hiyo una miaka 18 jiandikishe. Lakini tarehe 27 mwezi wa 11 tutapiga kura. Mwende mkapige kura. Lakini jingine bii yake, endeleeni kuwa watu wa amani. Hakikisheni Ilula inakuwa ya nini? Ya amani. Msikubali mihemko. Asitokee mtu akawashawishi tuandamane, na nyinyi vijana wa Kiislamu mko mbele. Ukivunjwa mguu, hasara ni ya kwako wewe na nani? Na familia yako. Kama una mke utamwacha nyumbani, si umeelewa? Kama una mume ndio umeenda kwenye maandamano utabaki nyumbani. Kwa miongoni mwa mambo tunaendelea kuyahusia kwa watu wetu ni kuwaombeni, endeleeni kuwa watulivu. Mwisho kabisa, Ilula ni mji mkongwe, mji wa zamani, mimi naujua. Zamani sisi tukipita hapa kabla ya maendeleo, ilikuwa Ilula ndio tunasimama kunywa chai, kufanya nini. Ilula ulikuwa mji kweli kweli, na mpaka ukapata heshima huu mji. Kwa hiyo mji sisi tunaupenda, tunauthamini. Baada ya kusema haya, niwashukuruni kwa sababu tunakwenda mbali. Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waumini wa eneo hilo walijawa na furaha na shukurani kwa Sheikh wa mkoa. Walifurahia sio tu ahadi hiyo ya msaada wa kifedha, bali pia zawadi za vitabu kwa wanafunzi wa madrasa, nguo na sadaka nyingine mbalimbali walizozipokea siku hii kama sehemu ya ziara ya Sheikh Hassan Musa Kabeke. Ziara ya Sheikh Kabeke inaendelea kuwa na maana kubwa kwa Waislamu wa vijijini, kwani inawaletea sio tu faraja ya kusikilizwa kero zao, bali pia msaada wa vitendo. Kila kijiji anachokitembelea, matumaini yanarejea. Mimi ni Hassani Yusuf nikiripoti kutoka wilayani Kwimba.